Yani kwamba yuko vizuri katika hoja anazozitoa, unasema you the birthday, yani sio it is your birthday, unamwambia you the birthday, yani wewe ni kama birthday, yani vile unavyofurahia birthday yako ukifanyiwa party, kwa ndo unamwambia you the birthday anapokuwa ameongea kitu ambacho kimekugusa. Tuongeze hii misamiati ya Gen Z kama tunataka kujiweka karibu na Gen Z. Mary, karibu.
Asante sana Baruani. Habari za asubuhi. Naona Baruani analazimisha tuwe vijana na nadhani kuna changamoto mkianza kuiba nafasi ambayo sio yenu, kwa sababu sisi sio vijana. Vijana wanajulikana na Gen Z wanajulikana, na sisi kamwe kabisa sio Gen Z. Sasa mfano mimi nikihama nitoke kwenye Gen X nije kwenye Gen Z, natafuta kupigwa mawe. Na kumbuka pia Gen Z wanasema nothing about us without us. So do not think kwamba you're representing us. So niko very aware kwenye hiyo. Asanteni sana. Na sasa tunaanza mjadala wetu, na uzuri ni kwamba tumeshaanzishiwa na wenzetu wawili, Askofu Bagonza pamoja na Profesa. Na sasa ninaomba niwaombe watu jopo langu, ndugu Almas Ali, tafadhali popote ulipo naomba usogee hapa. Karibu sana kakaangu. Na atakuwa anatuletea sauti ya uzoefu kutoka Zanzibar. I think unaweza kukaa hapa kwa sababu nadhani tunatosha hapa. And then pia namuomba kaka Manyerere, tafadhali popote ulipo. Manyerere, karibu sana. Jamani, ni sio kazi ndogo kutembea kutoka kule kufika hapa. Mkipiga makofi mnamdistract kidogo ili aweze kufika. Karibu hapa ili aweze kufika. Karibuni sana hapa. Na sasa kwa sababu nadhani wakati Baruani anaanza alisema kwamba ni vizuri watu tujitambulishe dakika amini sekunde 30 ili pia watu waweze kujua anaongea na nani. Nitaanza na kakaangu hapa kwa sekunde 30 tu, ujitambulishe wewe ni nani, unatoka wapi, alafu then nitakuja upande wangu hapa kulia, alafu tutaendelea baada ya hapo. Karibu kaka.
Naitwa David Manyerere, ni mwadhiri, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tawi au kampasi ya Mkwawa au Mkwawa University College of Education. Asante.
Asante sana, karibu kaka.
Asalamu alaikum. Jina langu Almas Mohamed, natokea Zanzibar na nimefanya kazi na Zanzibar Youth Forum tokea kuasisiwa kwake. Asanteni.
Asante sana. Sasa tutaanza mjadala, na wakati tunaandaa maswali nilikuwa najua tuna maswali, alafu baada ya Bagonza kupresent nikagundua kwamba ameshatoa majibu yote ya kile ambacho nitaka kuuliza, na inaonekana kama vile tunajua ni nini Gen Z wanataka, tunajua aina ya uongozi wanaotaka. Kuna baadhi ya maswali yamegusiwa hapo na vitu ambavyo wangetamani vipewe kipaumbele. So sio kwamba tuko gizani, at least tunajua ni kwa nini tuko hapa tulipo. Swali ambalo ningetaka kuuliza kwa kakaangu Ismail na baadaye Manyerere utachangia kidogo. Kama tunajua kila kitu, tunakwama wapi? Nini kinachotukwamisha? Karibu.
Ya, asante sana. Tuliambiwa kwamba hii forum itakuwa imetawaliwa na maswali tu leo. Sasa tunaendelea kuulizana na majibu si lazima yatoke kwangu. Tunapokuwa tunaulizana swala kama hili, maana yake sote tunakuwa na tafakari ya pamoja. Ninavyoona ni kwamba kimwelekeo ni kuwa tumeshindwa kuelewa tafsiri za uongozi kutoka zama moja hadi kwenda zama nyingine. Tafsiri ya uongozi iliyokuwepo pengine katika kizazi kilichopita sana, wakati huo watu wanapambania uhuru, inawezekana ikawa ni tafsiri tofauti ya uongozi na ile iliyokuja baada ya uhuru, baada ya tafsiri nyingine iliyokuja baada ya uhurishaji na tafsiri ambayo sasa hivi ipo. Kwa kijana wa sasa, uongozi kwake, ili auone uongozi na unaleta maana kwake, ni pale anapoona kwamba anashirikishwa katika kila ambacho yeye kinamhusu. Asante sana.
Asante. Kwa hiyo tunajua kwamba wanataka kushirikishwa, tumeamua tu kwamba tunajua lakini hatuwashirikishe, si ndio? Tumeamua kuweka mguu chini.
Sasa nije kwa Manyerere, nadhani utagusia pia kidogo. Wakati wa presentation, wakati wa wasilisho kumeongelewa kwamba vijana wengi wanapata shida kujihusisha na siasa kwa sababu ya kwanza mtazamo uliopo juu ya siasa, lakini pia kujihusisha na siasa lazima uwe kwenye vyama vya siasa. Na vijana wengi kwa wasilisho lilotolewa ni kwamba vijana wengi wako nje ya mfumo wa vyama vya siasa. Wanataka kushiriki lakini sio lazima kupitia vyama vya siasa. Sasa nikataka najiuliza swali, kwa mfano tuwe tuna mgombea huru kwenye utamaduni tulionao hapa sasa hivi, yani kwenye utamaduni wetu ambao tuko nao mpaka sasa hivi, jibu ni kwamba tunahitaji kuwa na mfumo mwingine nje ya vyama vya siasa, au tunatakiwa kubadili tabia zetu, mitizamo yetu na mienendo yetu juu ya uongozi na swala zima la ushiriki hasa wa vijana? Karibu.
Asante. Nadhani hilo la pili ndio naweza nikalizungumzia zaidi, kwa sababu ni kweli umuhimu wa mgombea binafsi unaongeza zaidi fursa kwa watu mbalimbali, hata wale ambao wapo ndani ya mifumo hiyo ya vyama ambao wanahisi kuna mambo ambayo hayaendi vizuri, wanaweza ikawa nafasi kwao kutoka katika mwelekeo ule ambao wanapelekwa labda kwa lazima. Lakini pia bado tunahitaji kubadilisha mindset zetu, kwa maana tafakari, kwa nini mimi nahitaji kuwa kiongozi au kwa nini tuchague watu fulani kuwa viongozi? Kwa sababu unaweza ukabadilisha mfumo, lakini wale kwanza ambao wapo wanatumiaje ule ule mfumo ambao wameuamini, wameuweka. Hii inamaanisha kwamba bado kutakuwa na vizuizi kwa wale ambao wanaona huu mfumo umekuja, lakini bado utatuzuia sisi kupata nafasi au kuendelea kupata fursa ambazo tulikuwa tumezipata. Kwa kifupi, naweza nikaangalia tulipotoka. Kwa mfano, kuna kipindi ambacho tulifikia maendeleo fulani katika watu kupata nafasi za uongozi. Tukizungumzia labda miaka 15 iliyopita, unaweza ukaona idadi ya watu ambao walikuwa na uwezo wa kupata nafasi za kugombea hata katika nje ya ile mainstream opinion au nje ya vyama ambavyo chama ambacho kimetawala. Kwa hiyo haijalishi ni kwamba umeruhusu tu mgombea binafsi, bado inahitaji wale wanaoongoza ule mchakato wote wapo tayari kwa kiasi gani kukubaliana kwamba ni kweli tuache nafasi ili kuwe na ushindani mzuri. Kwa hiyo kunaweza kuwa pia bado na vikwazo, lakini ni moja ya namna ambavyo tunaweza tukatoka kwenye hiyo changamoto, lakini itategemea pia wale wanaoongoza, je, kwa kiasi gani watakuwa tayari au wataelewa, kwa sababu lazima kuelewa kwanza kwamba je, ni huu mfumo utakuwa na manufaa kwa wananchi wote au utatuzuia zile fursa. Kwa hiyo naweza nikasema hapo mindset ni muhimu sana kubadilika. Asante.
Asante. Ulipokuwa unaongea ukasema wale wanaoongoza, alafu nikajiuliza hii nchi tuko watu milioni 60 eh? Na wale wanaotuongoza tumewaajiri sisi. Sasa ukanipa mawazo kwamba kwa nini tunataka mustakabali wa nchi hii uamuliwe na wale tu wanaotuongoza ambao tumewaajiri sisi na sio sisi ambao tumewapa ajira. Sasa hapo sisi tuko wapi kama tuliowaajiri? Maanake hata kama ni ingekuwa tuchukulie ingekuwa ni taasisi na labda sisi ni taasisi, kuna wamiliki wa taasisi. Sasa sisi raia ndio wamiliki wa taasisi inaitwa Tanzania. Unaposema viongozi wakiona, sasa hapa na ndio changamoto ambayo pia Gen Z sasa hivi wanatulaza na viatu, kwa sababu sisi tunasema viongozi wakiona, Gen Z wanasema hii nchi ni yetu. Sasa hapo kwenye kubadilisha, nadhani inabidi turudi tena, ni nani ambaye anatakiwa kusema sasa imefika, kama raia sio wasemaji wa sasa imefika. Labda nitarudi kwako wakati ukiwa na tafakari hiyo. Kakaangu Almas, nataka niongelee nafasi ya vinasaba na kwenye wasilisho iliongelewa pia kati ya vitu ambavyo vipo na vinawakatisha tamaa vijana ni Kupata nafasi kwa sababu ya vinasaba, unafahamiana na nani, uko karibu na nani na nani unamjua na vitu kama hivyo. Na nadhani ni kitu cha kawaida, wakati mwingine unamuona kijana au amepewa madaraka afu unasema mbona ni mtupu sana, kafikaje hapo? Alafu ukiangalia unajua kwamba kuna vinasaba. Sasa tukiangalia ni kwa kiasi gani mifumo yetu, na wewe naomba tusaidie kwa kutupa uzoefu wa Zanzibar, imesaidia au imefanya iwe ngumu kwa vijana kujisikia au kujiona ni sehemu ya kupata fursa, lakini pia ni sehemu ya siasa za ndani ya mfano kwa hapa Zanzibar. Karibu.
Asante sana. Ni kweli, na tukifanya marejeo ya wasilisho la Bwana Bagonza pale alipozungumzia swala la siasa hodhi, ndio vinasaba vinatawala na kuchukua nafasi, kwa sababu wale ambao wamekwisha kuwepo wanaamini kwamba wataendelea kuwepo, asipokuwa yeye basi mtoto wake, asipokuwa mtoto wake awe mjukuu wake, na hali itaendelea hivyo. Sisi tuna jukumu la kuibadili hii hali, na namna ambavyo tunaweza kubadili ni kwamba kwanza, kama taasisi, umezungumzia suala la uongozi na wanaoongozwa, na wanaoongozwa ndo sisi, na tunaongoza tumewaajiri. Lakini je, kuna uhalisia wowote katika hilo la kwamba wao wanajifeel na wanajihisi kwamba tumewaajiri, au wanajisikia kwamba wamejiweka na wamekwisha kuwepo walipo? Lakini suala la kuzivuta pamoja pande mbili za wao na sisi ni swala muhimu sana. Inaweza ikatuchukua muda mno, lakini kwa kadri tunavyokwenda na tunavyowasilisha maslahi yetu. Sasa hivi vijana wametengeneza ulimwengu wao hasa katika masuala ya kidigitali huko kwenye TikTok na kadhalika. Nadhani inaweza ikawa ni uwanja mzuri kwa wao kuanzisha mapambano au kuendeleza mapambano ya kubadili fikra zilizopo sasa.
Asante. Na hiyo inanipeleka kwenye kitu kingine ambacho pia nikiwa nakifikiria, swala la nani ambaye ni mmiliki wa nchi, lakini pia tunaangalia pia kizazi cha sasa kimetupeleka eneo ambalo kidogo ni jipya. Wametupeleka kwenye social media ambako hatupo, na ni eneo ambalo wanalimudu ukilinganisha na vizazi vingine. Nikataka tu kuona kwa sababu leo tunaongelea swala la demokrasia. Je, kwa hawa vijana kuwa na uwepo mkubwa kwenye mitandao, hasa hizi mitandao ya kijamii, inaonyesha kwamba demokrasia imekuwa au ni kwamba demokrasia inarudi nyuma, wameamua uwanja ambao wanaumudu ambako ni kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza je, kwenye hiyo mitandao ya kijamii nadhani kwamba kwenye ushiriki wao imeongeza demokrasia au wameamua tu kutafuta eneo lingine kwa ajili ya kutoa frustrations zao kwa sababu kwingine hawasikilizwi. Karibu kaka.
Asante. Labda nirudi pale ambapo mwenzangu pia amegusia kuhusu viongozi ni kina nani au jamii ina nafasi gani katika kuamua kwamba viongozi ni wao wenyewe ndo wanajiweka au wao ndo wanatafsiri kwamba wao wamejiweka au vipi. Kwamba lazima tukubali kwamba mtazamo wa viongozi waliopo unaweza ukachochea ushirikishwaji au ukapunguza ushirikishwaji. Kwa hiyo hata kama utapunguza, hata kama utachochea ushirikishwaji, bado jamii yenyewe inayoongozwa inatakiwa itake part, ichukue nafasi katika ku challenge au kutoa mwelekeo. Sasa nikirudi kwenye swali hilo nikilihusanisha sasa na namna ambavyo mitandao ya kijamii aidha imeongeza au kupunguza demokrasia, ile ni alternative ya demokrasia, kwa maana ya kwamba katika mifumo ambayo imezuia au kupunguza watu kushiriki, hasa vijana, inaleta fursa kwa vijana kuona sasa kama channel hii tumeikosa, kumbe hii ndio inaweza ikawa alternative. Lakini ikitumika vizuri, kwa maana ya kwamba Channel zote zikiwa vizuri, mitandao itakuwa inaongeza demokrasia. Lakini kama upande mmoja wa kupata au kupata nafasi ya kuzungumza au kupata nafasi ya kushiriki ikawa ina changamoto, basi mitandao inaweza ikaleta kama chachu ya kuchallenge mfumo ambao upo. Kwa hiyo hii imedhihirika duniani kote, na ndio maana kwamba tunafahamu kizazi hiki ndicho ambacho chenyewe kina uwezo mzuri zaidi wa ku-engage kwenye mitandao ya kijamii, kizazi kwa maana ya Gen Z, na hivyo tunapaswa kuongoza au tunapaswa kufahamu kwamba hata ukizuia upande mwingine ambao unatarajiwa watu washiriki vizuri, bado kuna nafasi ambayo wataitumia ambayo sasa inaweza ikawa mbaya ukashindwa kuicontrol. Lakini ukiweza kutoa fursa sehemu zote, mtandao wa kijamii au mitandao ya kijamii ikitumika na Gen Z inaweza kuongeza chachu ya demokrasia, lakini sio tu sehemu mojawapo, bali nataka pia kuwe na mazingira mengine wezeshi. Kwa hiyo ndivyo tutasema imeweza kuongeza au haijaongeza. Nashukuru.
Asante. Sasa hii ni swala ambalo nitakuja kakangu, kama kwa mfano kuna dalili za kutoka hapa tulipo. Kwa mfano, kwa sababu kama nikisema natumia haki yangu ya kikatiba ku challenge, ninakuwa na uhakika pia kwamba naweza nikavunjwa miguu. Nikisema nitatumia katiba yangu haki yangu ya kikatiba kusema sikubaliani, ninajua pia naweza nikatekwa. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba inajua. Sasa kwenye mazingira kama haya ambayo kila mmoja anajua ukweli kwamba nikitoka nitakatwa miguu, nikitoka nitatekwa, nikitoka nitapigwa risasi, nikitoka nitaitwa mimi ni muhaini, majina yote, yani sio kitu ambacho unahitaji kusimuliwa. Kila mmoja anajua jinsi ilivyo. Na hata tukiangalia kwa mfano, tukiangalia kwa Wabara tarehe 7 Julai, ni kama vile watu wote tuliambizana bila kuambizana. Hakukuwa na kikao, lakini kila mmoja ndani ya nafsi yake alikuwa anajua kesho usiguse nje. Kama unajitaka kesho baki nyumbani kwako, tulia. Wale ambao ndugu yako amesafiri na baki huko huko, sio lazima urudi kama sio lazima. Ni kwa nini? Kwa sababu wote tunajua nini kitakachotokea. Kwenye tunaenda mpaka lini? Kuna sehemu yetu tuta graduate. Hapo naongelea sasa matumaini. Ili tutoke kwenye nani. Unaona tukigraduate?
Yeah. Bila shaka itafika siku tuta graduate. Na tukiangalia uzoefu wa Zanzibar hivi leo ni kwamba nadhani sote tunajua Ikulu Zanzibar wapo wamekaa huko wakipitisha kile ambacho walikubaliana, wakitoa tamko la pamoja kati ya chama cha CCM na ACT Wazalendo. Lakini Zanzibar ilitoka kama ambavyo sasa hivi Tanganyika au Tanzania bara inapitia. Tulikumbana awali na changamoto hizo hizo za kuandamana na kupigwa na kuumizwa. Lakini mwisho wa siku leo watawala wamekuwa wanakaa na wanajadili. Bahati mbaya sana tu hakuna inclusiveness ya kutosha, hasa tunapomzungumzia kijana na makundi mengine. Zaidi ni kwamba watu wawili wamekuwa wanajikusanya ama makundi mawili yamekuwa yanakaa pamoja na kujadili. Kama wanajadili kwa ajili ya mustakabali wa wote ni vyema zaidi, lakini ikiwa wanajadili kwa ajili ya mustakabali wa makundi yao mawili inaweza ikawa shida. Sisi tunasema kwamba usimwogope ambaye hajazoea kuambiwa kwa kuchelea kwamba nikimwambia atanuna, atakasirika. Mwambie, baadaye atazoea. Kila akisikia zile kelele zinasemwa, mwisho wa siku ataziona kwa ni kelele za kawaida. Na akishazoea kuambiwa, atakwenda mwisho wa siku ataukubali ukweli ambao unausikia kwa sababu anaambiwa. Na nadhani mwishowe atachukua hatua katika yale ambayo anaambiwa. Ni suala la wakati, na mabadiliko huwa siku zote yanachukua wakati, hasa mabadiliko kama haya ambayo tunahitaji sisi. Tunahitaji evolution zaidi kuliko revolution. Kwa hivyo tutaendelea kuevolve kidogo kidogo na hatimaye tutafika, na hivyo itakuwa ni bora zaidi kwa sababu hatimaye tutakuwa sote tumeelewana na tunazungumza lugha moja.
Tujue tu kwamba tuna muda mrefu sana wa kuliendea hilo na tuka graduate. Asante sana.
Nitakuja kwako, nadhani ni swali litakuwa ni linafanana na hilo, na kuna ile ambayo nadhani kwa wale wengine naomba mtu atanisahihisha. Mwalimu Nyerere alisema taifa hili linahitaji vijana gani? Vijana? Linahitaji vijana jeuri. Ili taifa liendelee linahitaji vijana jeuri. Kwa maana yake ni kwamba kama bado tunasema Nyerere ndio muasisi wetu, maana yake ni kwamba taifa hili linahitaji vijana ambao ni jeuri zaidi. Actually tunahitaji vijana ambao wanasema hapana zaidi kuliko vijana ambao wanasema ndio. Na tunapoongelea swala lingine la mfano majadiliano mezani, changamoto nyingine inakuja ni kwamba wanaridhiana na kujadiliana wenye vyama, lakini hofu haichagui. Kwa mfano jana, kama hiyo jana tu, juzi tulivyoogopa kutoka, wale ambao wana kadi ya chama wakusema ah, mimi hainihusu, ngoja tu nitoke. Wote tulibaki, una chama huna chama, wote tulibaki. Tunapoongelea kwamba tunataka kwenda, alafu unasema tunataka turidhiane, mnahitaji wenye vyama tu, azifu wenye vyama tu ndo wana hofu, wakati kila mmoja ana hofu. Tunatoka kweli ndugu yangu? Kwa sababu ndio hiyo bado tunaendelea kwamba wanaitana wachache badala ya kuita wengi. Alafu kingine, anayetulaza na viatu hatumuiti, kwa sababu wanaotulaza na viatu ni Gen Z, hatuwaoni. Kwa hiyo na maana vijana sajabu na wamekaa pembeni wanasema nyewe wazee mnataka kuendelea kukutana, kutaneni. Mkishamaliza kukutana, sisi tunawaambia kesho kutwa tena tunatoka. Wote mnalala ndani, mnanunua nyanya, mnanunua sukari, mnanunua nini, alafu wanasema hatutoki, mnabaki na nyanya zenu. Alafu mnaitana tena, wanasema mmeitana poa, kesho kutwa tunatoka. Alafu tunaambizana ofisini kesho tufanyie nyumbani kwa sababu kesho nchi imeshikiliwa. Tutaenda hivi mpaka lini kama wanaohusika hatuwaiti mezani, tunaita vyama? Karibu.
Asante. Bila shaka jamii inahusisha makundi mbalimbali. Kwa hiyo lazima kuwahusisha vijana. Kwanza kuwasikiliza kama ambavyo imesikika, imesemwa, mahitaji yao ni nini, wanachosema ni nini. Lakini narudi pale pale, inahitajika pia uongozi ambao wenyewe ufahamu kwa nini wao ni viongozi. Je, wamechaguliwa na hao vijana au hayo makundi ambayo wanayawakilisha? Kwa hiyo tunaweza tukafika, lakini kwa kusikiliza vijana wenyewe wanahitaji nini, kukaa nao, lakini kuwepo na makundi mbalimbali ambayo yataweza kusaidia kutoa changamoto mbalimbali ambazo jamii zinazo. Kwa mfano, ndio maana katika jamii ya kidemokrasia lazima kuwe na makundi, pressure groups, interest groups. Haya makundi yote yana mahitaji tofauti, yana interest tofauti, yanataka kuinfluence sera ambazo zitakuwa zinawawakilisha wao wananchi. Kwa hiyo tunaweza tukafika tukiwasikiliza, na tusipowasikiliza tunaweza tukafika pia, lakini tukafika kwa maumivu zaidi, kwa sababu hata nchi zilizoendelea ambazo tunasema zimeendelea kwa sasa zimepitia kwenye changamoto ambazo ndio maana zilikaa zikatunga sasa, kama ni katiba, kama ni sheria, lazima zifuatwe. Haijalishi wewe ni rais au wewe ni kiongozi ambaye labda upo kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, unaheshimu vipi, lazima sheria na wewe zikubane. Kwa hiyo lazima tuangalie haya makundi na tuwasikilize vijana. Na pia katika swala la uongozi naweza nikarudi tena, kama Baba Askofu amegusia, kiongozi kwa Wakristo ni yule ambaye ni mtumishi, a servant. Ukihitaji kuwa kiongozi wewe basi uwe ni mtumishi. Lakini bila shaka hata katika dini ya Kiislamu kiongozi pia ni yule ambaye amepewa mamlaka na Mungu. Mungu anampa nafasi, anamwamini katika kufikisha, katika kuongoza jamii fulani. Kwa hiyo hatuwezi kujitenga na uhalisia wa kuhudumia jamii. Pale tu ambapo mtu anahitaji uongozi lazima afahamu kwamba mimi nataka kuongoza ili iweje, ni kwa manufaa yangu au kuhudumia jamii. Kwa hiyo lazima vijana wasikilizwe, ndipo tutakapoweza kutoka katika hii changamoto. Lakini ukichelewa kuwasikiliza au ukichelewa kuweka mifumo mizuri ambayo kila mmoja ataiheshimu, italeta changamoto zaidi, kwa sababu vijana wana changamoto nyingi, changamoto za kukosa ajira, changamoto za kiafya. Hivyo unavyowaondoa katika nafasi ambayo wao wanaweza wakachagua viongozi au katika kutoa mawazo yao, bila shaka hakutakuwa na utulivu.
Asante sana, na najua kwa pia na muda wetu pia umetutupa mkono. Kuna kwenye moja ya wasilisho pale nadhani ilikuwa inaongelea kuhusu uoga na hofu, Na kuna ile uoga na hofu ambayo inajulikana, kuna uoga na hofu ambayo haijulikani lakini unaijua. Na naangalia pia tunavyojibu. Yaani unaona kabisa huyu anataka kusema hiki, lakini unazunguka ili usije ukasema unataka kusoma ukajikuta tena ukaulizwa ulikuwa wapi, ulisema kitu gani. Kwa hiyo hata tunajisensa hata kwenye kujadili, hata hapa ndani tunaongelea demokrasia, na najua sijui ni Baruani alisema tuwe huru jamani, leo tuongee, sijui moderator sijui nani, tuwe huru au tuongee. Alafu mimi rohoni kwangu niko huru huo hao. Yaani unasemaje tuwe huru tuongee wakati najua. Na ninafikiria I think kitu ambacho labda cha mwisho ni kwamba ili tuweze kwenda mbele, nadhani mmeviongelea na hata kwenye waliokuwa wanawasilisha pia waliongelea, ni kwamba lazima turudi kwenye taifa ambalo hatuna uoga. Lakini lazima pia turudi kwenye, hivyo ndio vitu mnavyovisikia kutoka kwenu, kwamba turudi kwenye taifa ambalo lina uoga, turudi kwenye taifa ambalo wananchi ndio waajiri, viongozi ni waajiriwa. Sasa sijui tutafikaje hapo, lakini at least hiyo ndio. Na tulivyoongelea, na mimi tukiongea viongozi wa dini napata shida kwa sababu inategemea unaongelea viongozi wa dini era ipi. Manake sasa hivi pia inaweza kuwa nadhani hata askofu pia alikuwa anaongelea ni tofauti. Kwa hiyo pia inawezekana pia usio mfano ambao tungesema kwamba tukifuata hiki, tukifuata viongozi hawa itatusaidia, tukifuata maono haya itatusaidia. Sasa hivi nadhani tunatakiwa kujiangalia kama taifa, tuseme tunaenda wapi, kwa sababu tunajua tulipokosea na tunajua tunapotaka kwenda. Ni swala tu la kujiuliza tunaendaje na tunafika lini na ni nani atamshika paka kengele, atamfunga paka kengele. Unapokuwa wa bara afu unataka kujifanya unajua Kiswahili, afu unagundua misamiati ya Kiswahili hauijui. Sasa nadhani imebaki tu kwamba nani atakayemfunga paka kengele, ili manake Tanzania, mama Tanzania ni mkubwa kuliko sisi wote mmoja mmoja na sisi wote kwa pamoja. Neno la mwisho kabla hatujaambiwa sasa ondokeni.
Asante. Mimi nadhani kwamba kwa kuliangalia swala la uoga kwa mapana yake ni kwamba uoga nao umekuwa unakuwa unaenda sambamba na muktadha. Tunapoangalia muktadha wa Tanzania hauwezi ukawa ni muktadha sawa na wa Kenya na kwingineko halikadhalika. Kwa hivyo kwa chochote ambacho tunajaribu kukifanya ni kwamba pia tuzingatie muktadha wetu. Ni kweli hii digital citizenship imewaleta watu wote duniani kwa pamoja, lakini kila mmoja nafikiri atende na aweke strategia zake kulingana na muktadha ambao anakwenda nao. Yote kwa yote ni kwamba tunapaswa tuzingatie zaidi maslahi mapana ambao pengine tulikuwa tunawategemea watuvue katika haya. Bahati mbaya sana wakati mwingine tunaona kama wanatusaliti katika haya, kama ambavyo imeelezwa. Harakati nyingi za mabadiliko zilikuwa zinaongozwa na wanazuoni, watu kutoka vyuo vikuu huko, lakini leo wao badala ya kuangalia maslahi mapana wanajiangalia wao, wanaondoka wanaenda kuungana na mfumo tawala, wanaacha madarasa na wanafunzi kwa sababu tu wanaona kwamba hakuna maslahi, anakwenda kuangalia maslahi ya peke yake, ambao pia tulikuwa tunategemea watuongoze katika haya, viongozi wa dini, nao unakuta kwamba hawana tofauti kubwa sana na hao wanazuoni. Sasa tunafika pahali tunawaacha vijana wakiwa peke yao, wanakosa uongozi, na uongozi wa vijana umekuwa pia unahitaji uzoefu, na uzoefu ni hao ambao tulikuwa tunawatarajia kutuongoza kupitia uzoefu wao. Sasa ni muhimu pia sasa kuona namna gani kwa pamoja tunavyofikiria maslahi yetu kwa pamoja badala ya kufikiria maslahi ya mtu mmoja mmoja.
Asante. Mimi tunapotoka nadhani tuangalie kuna nafasi au stage ambayo tulishawahi kufika. Tujifunze pia kutoka kwa hatua ambazo tulishawahi kuzifikia.
Hii ni muhimu sana katika ngazi mbalimbali za kiuongozi. Lakini sisi ambao ni generation ambayo sio hii ambayo tunaizungumzia Gen Z, tuna nafasi ya kuwamentor vijana, kuwasaidia kujifunza namna ya kushiriki katika mijadala mbalimbali, kuwaongoza katika kutoa mawazo yao, na hivyo wanaweza wakasaidia. Lakini pia tuwasikilize. Bado kama hautaweza kuwasikiliza vijana, ni nafasi ambayo utakuwa umewaondoa, na hiyo italeta changamoto sana katika nchi. Kwa hiyo lazima pia tuangalie namna ya kuwasikiliza, na namna nzuri ya kuwasikiliza pia ni kuangalia mifumo ifanye kazi vizuri, kwamba wewe kiongozi unatoa dira, kwa hiyo huwezi ukaepuka katika kuandaa mazingira ambayo ni sahihi au mazingira ya amani na mazingira ambayo watu wataweza kushiriki vizuri. Kwa hiyo dira lazima iwepo, kwa sababu ndio kiongozi, lakini lazima tuwasikilize vijana na tuwasaidie katika kutoa changamoto zao ili wasitumie njia nyingine ambayo inaweza ikawa mbaya zaidi kuathiri jumuiya yetu na nchi yetu ya amani. Asante.
Asante sana, nashukuru sana. Na ingekuwa ni Gen Z wanakusikiliza wakasema tuwaongoze, tuwamentor, tuwafanye nini, kwa sababu sisi ya umri wetu na uzoefu, wangekukumbusha pia hata wale wasio na busara pia uzeeka. Kwa hiyo wanaweza kukwambia pia usiseme tu utanifundisha, utanimenta. I think turudi kwamba wana uwezo na uelewa wao kulingana na muktadha wao, na sisi tuna uwezo na uelewa wetu kulingana na muktadha wetu. Tunakutanaje katikati na wao, lakini tukiamini kwamba na wao pia wanafahamu. And kitu kingine pia kujua ni kuna, nadhani ni profesa alikuwa anaongea, ni netizens, eh? Hawa ni global citizens. Kwa hiyo sio kwamba wako tu wao wenyewe hapa Tanzania. Kwenye mitandao wa Gen Z wa Tanzania kwa Afrika wanaitwa watoto wa mwisho. Kwamba ukimgusa tu Gen Z wa Tanzania, Gen Z wengine wote wa Afrika wanaruka naye kwa sababu anaitwa mtoto wa mwisho. Kwa sababu wana lugha ambayo wale vijana wanaongeleshana kwenye mtandao ambayo inawezekana sisi tusielewe. Na wakati mwingine watu wanavyoongea wao inawezekana pia kwetu sisi ikapata shida kwa sababu tuna utamaduni tofauti. So nadhani vizuri pia kujua kwamba tunakutanisha tamaduni za nyakati tofauti tofauti, na lazima utamaduni wetu ukubali pia na kukutana utamaduni wao ili tujadiliane kwa pamoja.
Naomba niongeze kidogo hapo kwa sababu ndio.
Sasa hivi tunafukuzwa, Sekunde 2.
Bila kuweka misingi mizuri ya kuwaongoza ndivyo tutaweza kushindwa hata kuviongoza vyama, kuongoza taasisi zetu. Kwa hiyo wataibuka watu tu ambao kuna misingi fulani wao wataishindwa, values ambazo tulikuwa nazo, tunu ambazo tulishaweza kufikia. Kwa bado kuwaongoza kuna nafasi yake, ila pia misingi ile ya taasisi, ya kitaasisi, katiba, sheria hizo zipo, lakini bado tukiacha kushusha kwa generation nyingine namna ambavyo mambo yanapaswa kuwa, wakiibuka sasa tutashindwa kucontrol, itakuwa anarchy, hakutakuwa na namna nzuri ya kuwasaidia. Ndipo hapo nilipokuwa nataka kuongezea. Asante.
Asante, na nitaomba tu kumalizia kwa hiyo, nitafunga hii mjadala. Asante sana wote, nitafunga tu kwa Oh, hatufungi.
Mary, hamfungi. Hamfungi. Nyie mtaendelea kukaa hapa, tunafungua mjadala.
Ah, kwa ajili ya watu wengine.
Ehe.
Sawa.
Hamfungi. Na ambacho ningeongezea sasa katika hiyo discussion mnayoendelea nayo, tunaposema labda sijui vijana tuwashauri tufanye hivi, lakini pia katika kufungua mjadala ili wote tuweze kuzungumza kwa pamoja na kuangalia, je, tuko pamoja? Are we vibing? Gen Z wenyewe wanauliza hivyo kwamba are we vibing? Yani tuko pamoja. Sasa nyie mnapokaa mkaongea tu wenyewe bila kucheki kama tuna vibe na audience, Gen Z wangekwambia, "Hey, am I TNC? Yani am I terms and conditions?" Si unajua vile terms and conditions zinavyoboa. So Gen Z siku hizi, Gen Z akikupiga hiyo akikwambia, "Hey, am I TNC?" anamaanisha kwamba hunisikilizi, unaongea wewe peke yako and you are not vibing. Sasa tunataka tu vibe kwa sababu ninyi sio terms and conditions. The floor is open. Karibuni. Yeyote mwenye swali, mwenye hoja, mwenye chochote anachotaka kuchangia.
Tutaendelea kufundishana hapa jinsi Gen Z wanavyoongea. Namuona mzee Saidi, wewe ni Gen Z, karibu.
Mnatunyima, mmemwelesha, mmechukua time kubwa kama sisi tunakuja kutizama tu. Hatukuja kusikiliza, sisi tumekuja kushauri pia. Mimi ni Gen I. Mapinduzi yalipofanyika nilikuwa nakaribia miaka 18. Mmezungumzia hapa habari ya tafsiri ya uongozi, baba askofu na wengine, naona mmekuwa kidogo hamuelewi hii kitu. Mimi nilivyokuwa shule, basi nakumbuka, na ukienda archives utaona kule hata walimu headmasters wakiandika notice board zao, anasema your obedient civil servant, halafu baadaye ndio mwalimu mkuu wa shule. Hapa kwetu tumewaachia hawa wanaoitwa viongozi, wamekuwa watawala. Tufanye campaign tuondoe hii serikali yangu, idara yangu. Ukienda Scandinavian countries, Sweden, Norway, unamwona waziri katika bunge anasema Wizara ya Kilimo ninayoiongoza. Tumewaachia, wamejenga mentality ya ownership of this country. Jingine nataka kuzungumzia ni kwamba watu labda wamekata tamaa. Lazima wakate tamaa. Tunawaambia wananchi tu kwamba kuna utawala wa haki na sheria, lakini katika haya mambo ya uchaguzi hao, kwa taarifa yenu, kesi za 1990 za uchaguzi mpaka leo bado judgment hazijatoka. Huu uchaguzi wa juzi, uchafuzi sijui kitu gani, kila siku kipengele, technicalities, technicalities. Wenzetu wanaotaka demokrasia kweli, na sisi tufanye kampeni hiyo, ni kwamba tuweke muda kwamba kesi za uchaguzi zimalizike katika kipindi labda miezi 2 au 3. Sasa hiyo ni moja mambo ya kuangalia. Jingine tutaka kuzungumzia kwa haraka, wagombea huru kwa tumezungumzia. Hata tukiwa na wagombea huru, lakini tukiwa na sheria mbovu, basi na wao wataibua kura na wao watafanyiwa mizengwe. Kitu muhimu ni kuwa na mbadiliko wa sheria. Mimi binafsi sifichi, nimeona watoto wadogo wanapiga kura, nimeona watu wa mara mbili mbili, na nimeona katika matokeo mwenyewe tofauti yaliyotangazwa na niliokuwepo kwenye kituo cha uchaguzi. Jingine la haraka, mfumo wa elimu. Tufanye kampeni sisi wananchi, mfumo wa elimu ubadilike. Wenzetu kama China na wapi wanafundishwa ustadi wa mambo na maisha na kuwa social responsible. Sisi watoto wetu kuimba mwenge, Mama Samia kafungua hiki, kafungua choo, yani wanasifiwa viongozi wetu kama mtume katika msahafu, Yesu Kristo katika Biblia. Tupiganie kwamba change yetu ya Wizara ya Elimu iwe kwamba kujenga watu wataojiamini, watu wataojua dunia. Jingine tunakwenda wapi?
Asante sana.
Ngojea la mwisho. Mmezungumzia habari ya viongozi, tupiganie sheria isimame. Kwa mfano, kwa nini mesifichi Bashiru anakaa anazungumza hivi hivi tu, tutatumia vyombo vya dola. Je, polisi wako wapi? Mtu anazungumzia bao la mkono. Ni viongozi wetu wawe na kauli nzuri, tupiganie. Salimini aliwahi kusema hapa kuwa watu 6 mpaka 10 kuingia Ikulu halali. Jamani, wananchi sasa. Kwa hivyo nao vijana wetu wa Gen Z watasema kuua barabarani au nini ili kupata unachokitaka ni halali. Kwa hivyo viongozi wawe mfano bora wa utawala bora, demokrasia. Asante.
Asante sana. Nilikuwa nakupa sekunde 15 ujitambulishe pia.
Mimi naitwa Salim Said Salim. Nime GNA.
Asante sana.
Lakini mjue nimeoa na nina watoto Na wajukuu sio wengi, 14 tu.
Asante sana. Gen Z wana msemo wao, unapojiongelea ukajisifia kama hivyo kwamba una wajukuu 14, wana msemo wao wanasema happy birthday Beyonce. Sasa nenda kaitafute maana yake. Kulikuwa na mkono hapa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi na mambo machache tu. Kwanza Aha, okay. Mimi naitwa Barnabas Nyalusi, ni natokea Tanganyika Law Society na Zanzibar Law Society. Ni mjumbe wa baraza la uongozi kwenye vyama vyote hivyo viwili. Na mambo machache sana. Mzee wangu pale amenifilisi mengi. Moja ni kwenye uchokozi aliochokoza Askofu Bagonza na kakangu Abel hapa, Profesa Abel, kuhusu kubaki madarakani. Mimi nimeiweka hivi: kubaki madarakani versus kuwa karibu na wananchi. Viongozi wengi wana focus kubaki madarakani, wanaotamani kuingia kwenye uongozi pia wana focus wakiingia wabaki vipi. Sasa hii inasababishwa na nini? Mimi maoni yangu ni kwamba hii inasababishwa na sio kitu kingine zaidi ya uchu, ubinafsi, uroho na kutotosheka. Hivyo ndo vinasababisha hivyo, kwamba hata ukiangalia wale ambao wako kwenye vyama tunavyoviita vyama vya upinzani, kwa nini wanahamahama? Kwa nini huyu anatoka leo chama A anaenda chama B, alafu anarudi chama A tena, anakwambia kuhama ni demokrasia? Je, ni kweli? Sio kwamba watu tu wanaikojolea demokrasia zaidi ya kusema kwamba wanahubiri demokrasia? Je, huyo mtu tukimpa madaraka hatakuwa na uroho na uchu ule ambao walio kwenye madaraka wanao? Kwa nakubaliana kabisa na Askofu Bagonza kwamba ambao wana uchu zaidi ni wale walio kwenye madaraka, sio ambao wanataka kuingia. Lakini kingine cha muhimu sana nisije kutokisema hichi, ndugu zangu, activism au uanaharakati. Mimi niliiweka hapa kwamba uanaharakati umewekwa kama bad sheep, kondoo mbaya, kondoo mweusi. Askofu Bagonza akaniongezea vocabulary akasema tume demonization, yani tumeushetanisha, tumeuharamisha wanaharakati. Sasa hivi sasa hamna ambaye sio mwanaharakati, hata serikali yenyewe ni wanaharakati. Tumekuwa kwa miaka mingi tulikuwa tunashare na mdogo wangu Jebra na Askofu Bagonza pale. Hata kwenye judiciary huko kumekuwa na judicial activism. Hamna mabadiliko bila wanaharakati. Kwa hiyo wanaharakati sio haramu. Mimi nasema hivyo na nasema kwa hisia kwa sababu mimi ni muhanga wa hivyo. Nimekamatwa, nimewekwa kizuizini kwa zaidi ya masaa 12 kwa kuuliza kwamba unamfahamu wewe, unamfahamu fulani na fulani? Ndio unamfahamu. Unachati naye? Ndio unachati naye. Kwa nini unachati naye? Ni ndugu yangu, rafiki yangu. Unafahamu kwamba ni mwanaharakati? Sasa ndio nafahamu. Sasa kwa nini unachati naye? Nikamwambia kwani ni dhambi? Kwani wanaharakati ni criminal? Hebu nionyeshe kwenye criminal code wapi wanaharakati ni criminal offense. Kwa hiyo kama hatutaacha kuharamisha na kufanya uwe ushetani au kufanya uwe dhambi kuwa wanaharakati, hatutatoboa. Kwa sababu ukisimama ukisema, unaambia huyo ni mwanaharakati. Ukisimama ukizungumza, huyo mwanaharakati. Nilikuwa hapo kwenye kikao kimoja, siwezi kusema ni chama gani cha hizi CSOs, ambavyo nikaona vitu vingi vinazungumza. Msininukuu vibaya, sio kwamba sipendi vitu vingi vinavyozungumza. Wanasema haki za watu makundi maalum, haki za, hamna hata kimoja na yaliyotokea haya Tanzania bara, hamna hata kitu kimoja tuliongea kwenye hicho kikao na mwisho watu wakachukua posho, hamna hata kitu kimoja kilichozungumza kwamba kilichotokea ni kibaya. Na ukizungumza unaonekana kwamba wewe ni mwanaharakati. Sasa nikija kwa Gen Z au wanaoitwa Gen Z, Gen Z wanaaminishwa kwamba kuwa mwanaharakati ni vibaya. Kwa hiyo kuna wanaoogopa kuassociate na wanaharakati. Mimi katika sakata lilonipata, kuna mawakili ambao nilikuwa nafanya nao kazi kutetea wale waliokamatwa kwa kupewa kesi za uhaini. Sawa sawa. Na ni jukumu niliopewa na taasisi yangu na chama changu cha mawakili kwamba hawa tutawatetea bure. Lakini wale watoto, samahani kuwaita watoto, wale vijana niliowakusanya kwamba mko tayari kufanya kazi, wamekuwa harassed, wamewindwa. Wanawindwa, yani wanakuwa harassed, wanawindwa, hawaendi hata hawarudi hata majumbani kwao. Kisa kwa nini mnawatetea hawa? Na mimi katika kuchungulia kwangu kwa wale walionikamata, Niliona one of the talking notes zao wameandika ushiriki wake katika kuwatetea wahaini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale washahukumiwa kwamba ni wahaini. Hamna mahakama iliyowatamka wahaini, lakini kuna washahukumiwa kwamba wale ni wahaini. Kwa hiyo naambiwa mimi ushiriki wangu moja kwamba naambiwa napokea fedha kutoka kwa mabeberu ili nihamasishe. Walikuwa wanaogopa ile 9 Disemba. Kwa hiyo nikaambiwa naandaa hiyo, lakini pia nawatetea wahaini, ushiriki wangu ni upi, ni lazima nithibitishwe. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa kwenye contact list yangu lazima walikuwa wanaangalia huyu, kama wewe Jambia unawasiliana na Nyarusi, unawasiliana naye nini? Historia yote ya mawasiliano, je, kuna uhaini? Kwa hiyo activism imegeuka kuwa ari. Kwa hiyo tunatoka vipi hapa sasa? Mimi nafikiri kutoka hapa ni kwamba tutafute namna ya kufanya uongozi uwe uwajibikaji zaidi ya kutafuta uroho wa madaraka. Sasa hivi nafikiri kila mtu ndio maana hiyo iliyosemwa hapa na panelists na kaka yangu Manyerere na kaka pale kwamba maprofesa, madaktari wanaenda kugombea ubunge. Daktari bingwa ambaye anategemewa kwenye hospitali anatoka anaenda kugombea ubunge. Profesa ambaye anaenda kugombea ubunge na anasema, msininukuu vibaya, anasema kwamba namshukuru fulani kwa kunitoa jalalani. Asanteni.
Asante sana. Asante sana. Tuendelee kujifunza ku appreciate mtu kwa ile style ya nani ya Gen Z, sio kupiga makofi, tunasema clock it, eh? Unafanya hivi. Unaona hivi vidole vitatu vinakuwa juu. Alafu hivi vingine ndio unafanya hivi, clock it. Sawa sawa. Kuna watu wanasema hawawezi. Sasa ukitaka kuwa Gen Z ndio inabidi, si mmetaka wenyewe kuwa Gen Z. Na si lazima useme wale watoto, unaweza ukasema my guys. Wenyewe watakuelewa. Ningependa nitoe nafasi ya upendeleo kama kuna yeyote wa jinsia tofauti na ambao wamezungumza apewe mic ili aweze kuzungumza. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Haitham Nasor Suleiman, ni Gen Z. Na hata kwenye definition pale naona na mimi kwenye Gen Z naingia, kwa hiyo mimi ni Gen Z. Clock it, au vipi? Yes. Ukweli mchungu ni kwamba mimi lawama zote nawatupia watu wawili. Wala si serikali, wala si kijani na njano, wala si purple. Mimi nawatupia watu wawili. Vyuo vikuu na CSOs. Na nyinyi ndio mliosababisha vijana wenzetu kibao wakafa tarehe 29 Oktoba. How? Vyuo vikuu sasa hivi vimekuwa kama ni matawi ya vyama vya kisiasa. Yaani vyuo vikuu vimepoteza ile hadhi ya kama tunavyosema kutengeneza competent critical thinkers. Yaani unasoma chuo kikuu cha Tanzania, humo ndani kuna Bavicha, humo ndani kuna UVCCM, na hao ma lecturer ambao ndo tunategemea wao watengeneze critical thinkers, wao ndo wanasimamia hizo UVCCM, hizo Bavicha, hizo nini. Kwa hiyo mwisho wa siku sidhani kwamba wao watakaa watengeneze vijana ambao watahoji, watanini. Hapana, wanatengeneza vijana ambao mwisho wa siku wanakuja kuwa wale wale kwenye vyama vya siasa. Lakini hii nimekaa nikafikiria nikawaza kwamba kama mkuu wa chuo ni mtu ambaye anateuliwa katika watu wanaotokea kijani, sidhani kama atatengeneza vijana ambao mwisho wa siku watakuja kusema against hiyo kijani yenyewe. Hai make sense. Lakini pia tunarudi huku kwenye CSOs na NGOs. Yani what you guys are doing ni just kutafuta funds za wazungu, mkajidai mnatengeneza sijui leadership, sijui skills za vijana. The truth is you guys are not doing anything. Mnachotengeneza nyie ni picha tu mpate mtume kwenye ripoti zenu basi. Ukienda kwenye leadership skill, kwenye leadership hizi workshops za hizi CSOs na NGOs, what is leadership, what is democracy, lakini the real things ambazo vijana tunatakiwa tuvijue, how tunaweza kuhoji, how tunaweza kukutana na viongozi tukasema, hawafundishi vitu hivyo. Na wala wewe mwenyewe hawakupi ile platform ya kuzungumza kitu kile. Yaani CSOs nyie vyuo vikuu nyie ambao mna uwezo wa kumwalika mpaka rais, mpaka waziri aje kuangalia mahafali yenu, aje kuangalia event zenu, sijui ubunifu wa wanafunzi, lakini mnashindwa kumwalika waziri huyo huyo, rais huyo aje kusikiliza Gen Z wa chuo chako, aje asikilize vijana wako wanasemaje katika CSO yako. Yani this is really not fair. Na kama kweli hasa tunataka kuwatengeneza Gen Z ambao mwisho wa siku wanaleta mabadiliko katika hii jamii yetu, basi CSOs mna kazi ya nyinyi ya kuacha sasa kutengeneza project za kutafuta funds na kurili kutengeneza vijana ambao watasaidia Gen Z wenzao katika kulikomboa hili taifa letu. Nimemaliza.
Asante sana, asante sana. Mnaona Gen Z wanavyoongea? Yaani haraka wanakwenda kwenye point. Sio kama mzee wangu hapa au kaka yangu pale. Sisemi tubadilishe tuongee kama wao, ila ikawezekana itakuwa sio mbaya. No? Na moderators wangu pia wangekuwa kama yule, wamesikia. Kwa hiyo tunaona Gen Z wanavyozungumza. Kwa hiyo kwa sababu muda unatutupa mkono, tuzungumze ki Gen Z. Tunakwenda straight to the point. Halafu ukiacha clock it, nyie si mnasemaga cheers, wenyewe wanasema twas. Kwa hiyo kama kumpongeza pale, yani ile cheers unaweza kumwambia tu twas. Alafu imetoka hiyo. Mkono mwingine wa mwisho. Sasa mimi nilisema mwanzoni watu wakae huku, nyie mkaenda mkakaa kule. Mnaona sasa nitarudi. Naomba twende upande ule, meza ile pale. Kuna dada zangu wawili pale, wapewe mic. Ile mic naomba ifike.
Asante. Na mimi kwa jina naitwa Rukia Ibrahim, natoka kwenye jumuiya ya Ngoza.
Wewe ni Rukia, sio Rukaya.
Pia
Maana kuna wengine wanajiita Rukaya.
Rukaya ni Mwarabu, mimi ni Mswahili. Kwa hiyo mimi ni Rukia.
Aha.
Haya, pia natokea kisiwani Pemba. Mimi kwa upande wangu nitazungumzia vitu viwili. Cha kwanza kilikuja kitu ambacho kinazungumzia kwamba kuna hivi vyama ambavyo tunaviita ni vyama vya ukombozi. Tunaweza tukasema labda ni vyama ambavyo labda haviko kwenye utawala, ambavyo wenyewe tunavizungumzia kwamba ni vyama ambavyo vya ukombozi. Kwa nini mwisho wa siku vinaonekana vinakuwa karibu na dola? Nadhani hatujawahi kufikiria, hakuna chama karibia 80% tunachokiita cha ukombozi kama kiliwahi kuanzishwa kwa ajili ya kuwa ukombozi. Kwa sababu wakati wanaanzisha tayari wanaonekana wale waanzishaji kwamba ndio wako huko kwenye dola. Ile tunaiona juu ni taswira tu ambayo tunahisi kwamba hichi kiko ukombozi. Lakini mwisho wa siku utakuja kugundua kwamba tangia kinaanzishwa hao waanzishaji wako kwenye dola. Kwa hiyo haitokuja kwamba eti baada ndo wamekuja kwenye dola. Au wanaisogelea dola, tangia kinaanza kiko huko. Kwa hiyo mabadiliko yanatakiwa kuonekana hapo wakati kinasajiliwa. Na kama tunatakiwa kufanyiwa advocacy ni hapo mwanzo, sio baada. Kitu cha pili tunazungumzia kuhusiana na majenzi. Tutoke, tunasapotiwa, twende nje, tupambane, lakini tunatakiwa kujiuliza tunataka nini? Huko nje tunaenda kufanya nini? Sio tunatoka nje tu alafu mwisho wa siku tunakufa. Sio tunatoka nje tu mwisho wa siku tunaacha wazazi wetu ambao hawana watu wengine wa kuwategemea. Tunataka nini? Lazima mtuambie sisi Gen Z tunataka nini? Sisi Gen Z hatujui tunataka nini. Ukaenda ukarudi, ukaenda ukarudi. Kwa sababu kama tunataka kitu tungalikuwa tunatoka tunasema tunataka kitu fulani. Haijawahi kupatikana haki kwa njia ya kutaka kuuana. Haijawahi kupatikana haki kwa njia hiyo tunataka kutumia njia ngumu. Ukitaka kutumia njia ngumu, ukimwonyeshia mwenzako kidole kimoja, atahakikisha vinne vinakurudia wewe. Kwa hiyo sisi Gen Z tunataka nini? Tusimame, tunataka nini? Tunataka katiba ibadilike? Kwa sababu hatuwezi kusema labda lazima kuwe na mgombea huru. Kuwe na mgombea huru. Katiba inazungumza kuwe na mgombea huru. Kumbe sisi hatuhitaji mgombea huru, tunahitaji mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo kama tunatoka tunanyoosha kidole kwa mtu, tunahitaji mabadiliko ya katiba. Tunahitaji mabadiliko ya sheria. Sisi tunaenda pale, maana tunachukua tunaingia kwenye maduka ya watu. Nani atakubali umuonyeshie kidole kimoja alafu vinne visikurudie wewe? Gen Z tunataka nini? Au tunataka kufa? Kwa hiyo tunahitaji kujiuliza sisi wenyewe nini tunataka.
Asante sana Rukia. Kando yako hapo, mic iende hapo. Alafu
Morning everyone. Kwa kuunganisha yaliyosema yote, kwa mawazo yangu naona kama tunazidi kutoa shutuma, yani hatusemi tufanye nini au tunafanya nini au tuna ile kitu kimkakati. Ninachoona yani kama kwa upande wangu solution ya kufanyika hapa, kwanza viongozi wetu kama alivyotangulia kusema askofu pale, ni wanakuwa viongozi wale Gen A, B, C huko mbele, alafu wakija Gen Z kuja kuingia kwenye uongozi, yani wanaona kama wale wana njaa ya madaraka. Sasa namna ya kufanya hapa, Lazima hawa waliokuwa kwenye madaraka watafute namna ya kuwapisha hawa Gen Z wasionekane kwamba na wao wanataka madaraka. Kivipi? Kwamba labda nitoe kama scenario au kitu fulani. Wazazi wanapowaandaa watoto wao kuja kuwa watu fulani huko baadaye, lazima wanakuwa wanawatengenezea mazingira wezeshi ya kuwatoa tangia wanakuwa mpaka kuja kufikia vipi malengo yao. Kwa maana ya kwamba na kiongozi ambaye anataka mtoto au Gen Z aje amrithi katika uongozi wake, lazima muandalie maandalizi ya kuwezesha kuja kufanya nini, kushika ile nafasi yake. Kwa hiyo hapa yanafanyika yote katikati, kutoka kuwa Gen Z kuja kwenye uongozi, lazima ifanyike mikakati ambayo itakuwa ina follow up na kufikia hayo malengo. Lakini pia tunaona kwamba vitu vinavyofanyika sasa hivi vinavyokuja, vinavyoibuka ni vinakuja kama kuharibu, wala havijengi. Kivipi? Kwa mfano vijana wa siku hizi, sisi Gen Z tunaojiita, role model wetu wamekuwa ni hawa wasanii, waigizaji wa nini, na sio wale viongozi ambao tunatakiwa sisi tufanye nini, tuchukue kigezo kwao. Tujiulize, kwani hao wasanii hao wa ma-actors yao wametumia njia gani kuwafanya hawa watu kuwaona kwamba wao ndo role model wao? Maanake lazima ijulikane njia ambayo iliyotumika kuwafanya hawa watu waone kwamba wao ndo nini, ndo role model. Hapa nataka kugusia hapo kwamba unajua vitu vyote huwa haviendi kibubusa. Yaani ukiona kwa mfano kimetokea kitu fulani, ujue hayo ni matokeo ya watu fulani. Ukianza sijui Gen Z sasa hivi, hayo ni matokeo ya nini? Ya watu fulani. Kuna watu wameseti mipango kule, kile kitu unakuja kuona ni madhara, ni matokeo ya watu fulani. Na kamwe mtu hatoweza kuacha matokeo yake yakavepa tu, lazima atakuwa anasimamia na kuyafanya nini na kuyamonitor. Kwa hiyo lazima na sisi tuangalie hapa hao role model tunaowachukulia sisi wametumia njia gani ili sisi kuwaona kama ndo role model. Kikubwa nataka kukipointi hapa, wameziteka sana tunasema hisia zetu. Tunaelewa vizuri? Wameziteka nini? Hisia zetu. Kwa sasa hivi kwa mfano wewe unaingia TikTok mwenyewe unasema mimi natumia TikTok kwa ajili ya nini? Ya biashara. Lakini ukiangalia content ambazo zitakuwa zina biashara unazoziangalia na zile content ambazo zitakuwa zina ma role model wako ni vitu, yani ni asilimia kubwa ni zile ambazo zitakuwa nini, zina role model wako. Kwa mfano unafanya biashara ya tuseme nguo hizi, tuseme maabaya au madegani, vyovyote vile. Unapoingia TikTok kufuatilia hizo biashara ambazo unasema mwenyewe ndio unataka uchukue mbinu za biashara hapo, ukiangalia kwa mfano content moja mbili, ya tatu inakuja ya nini? Ya role model wako. Si unajua ma role model wetu hao wasanii tunaowaita ma role model. Kwa hiyo unakuta hao wanabaki sasa kwenye kuangalia hao wasanii, unatoka katika nini, nje ya kuangalia nini lengo lako la kutafuta ujuzi wa biashara hapo. Kwa hiyo kinachotakiwa kifanyike hapa ni kutafuta njia sasa ya hao viongozi kuziteka hisia zetu sisi Gen Z kuja katika kutaka nini, kutaka huo uongozi.
Asante.
Asanteni.
Asante sana. Nitatoa nafasi moja ya upendeleo kwa mtu ambaye niliona reaction yake pale Rukia aliposema kwamba Gen Z hawajui wanataka nini, aka react. Naomba nimpe nafasi. Naomba mic ije huku mbele kwa dada hapa, atajitambulisha. Halafu tutarudi hapa kisha tunaenda kwenye session inayofuata. Tutaendelea, yani hiyo hoja ulionayo iweke kwa sababu mjadala bado ni huu huu. Jitambulishe.
Asante. Naitwa Rukaya Mahmud Nasir na
Rukaya anamjibu Rukia. Wewe Mwarabu?
kama ninavyoonekana.
Haya.
Nimesimama yani kwa sina nia ya kuongea kuhusu hii, lakini Rukia amenichokoza, sijui amenifanya vipi.
Amekutrigger.
Yeah.
Gen Z wanasema amekutrigger.
Naomba kwanza nikuombe au nikutake, kwa sababu umeongelea Gen Z, haujajiongelea wewe binafsi, kutuomba radhi kwamba hatujui tunachokitaka. Sisi young generation tunajua tunachokitaka, na ndio maana hao ambao wanafanya wanaoyafanya Wanajua kwamba hawezi kutugaia ama kuprovide whatever we want as the young generation. Kwa hiyo Rukia ambaye ni Rukaya, ungekuwa kwetu Waarabu, naomba utuombe radhi. Lakini la pili, waliongea watangulizi na nadhani pia askofu aliliongelea kwamba vijana tumekuwa machawa. Mimi huwa inaniuma sana pale ambako kila bad tag tunapewa vijana. Wazee, watu wazima ndo machawa zaidi. Na nina mfano mdogo sana. Mimi ni kiongozi kwenye ngome ya vijana ACT Wazalendo. Huku Zanzibar kwenye chuo cha Suza kulikuwa kuna jambo linaitwa dira la chuo chao. Wakatengeneza group ya vijana ambao ni wa vyama tofauti. Literally haikuwa ACT peke yake, ilikuwa ni wanafunzi wa vyama kutoka vyama vyote na wengine ambao hawana vyama. Na wakaandika list ya viongozi ambao wanatamani kwenda kuonana nao ili wawape ushauri, uzoefu and all that. Katika ile list, mmoja wa watu ambao alitakiwa kwenda kuonana nao alikuwa aliyekuwa makamu wa kwanza rais ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Before the team haijafika kwa mwenyekiti, walipewa onyo. Lakini sisi kwa ACT tunaheshimu viongozi, lakini hatuna protocol kali kama ingekuwa unaenda kuonana na mwenyekiti let's say wa vyama vingine. So waliomba usaidizi, wakasaidiwa, wakaenda kuonana na Omo. Kipindi ile picha inatoka, na haikutoka na kiongozi wote wa ngome ama wa chama kile, ukitoa mwenyekiti ambaye walimfuata kama makamu wa kwanza wa rais. Wale wanafunzi walivyorudi vyuoni kwao, waliokuwa na vyeo walivuliwa, na it was a hot issue. Mpaka kuna mmoja wao alikuwa ni mtoto wa kiongozi kwa upande wa bara, ndo akasaidia, yani mzazi wake akaja kusaidia hilo jambo. Sasa waliofanya hivi wala hawakuwa Gen Z, ni machawa ambao ni watu wazima, wakawaonea ambao ni Gen Z wanaojaribu kudai haki zao kwa umoja wao kama vijana, not even politicians au upinzani. Swala lingine
La mwisho. La mwisho ki Gen Z.
Swala lingine lilikuwa kuhusu mitandao ya kijamii, kwamba is it kwa watu wameingia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kuna ufinyu wa demokrasia and all that. It's very true. Mitandao ya kijamii ipo kwa sababu tuko kwenye muda huo ambayo internet is everything. Lakini kwa Tanzania tunaingia Twitter, tunaingia Clubhouse, tunaingia TikTok kwa sababu as we speak sasa hivi haturuhusiwi kukusanyika kwa sababu polisi wameshindwa kufanya kazi yao ya kutulinda. Kwa sababu mimi nikikaa nyumbani kwangu na simu nikiongea sihitaji mlinzi wote nyuma yangu, then I will use the phone kufikisha yale ninayoyataka. Kwa hiyo tumehamia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya ufinyu au kuminywa kwa demokrasia ya sasa tunahitaji huku uraiani, sijui nchi kavu, sijui. Asante sana.
Wanasema kwa ground, huku kwa ground. Asanteni sana, turidhike, tutosheke mpaka hapo tulipofikia. Tutaendelea na huu mjadala kwa sababu tuna jopo la wengine ambao tungependa pia watuchokozee baadhi ya vitu tuweze kuendelea. Sasa ki Gen Z zaidi, sekunde 30 30 kila mmoja. We are not terms and conditions. Eh?